Amiri, shughuli imeisha, Simba ndo ameaga hapo, umepata kumuona pia. Na sijui kesho mtamzawadia tiketi za bure kwenye Kilimanjaro itakuwaje?
Hayo yote ni mipango. Unaposema mipango ina maana ni timu gani hasa inakuwa na mipango kimbinu hasa, na unakabiliana na mwenzako kwa wakati gani, ukifahamu fika kwamba unahitaji kitu gani. URA leo wameingia uwanjani wakiwa wanafahamu wanahitaji sare ili kupita kuelekea kwenye hatua inayofuata, lakini wakatafuta zaidi ya sare na wakafanikiwa kupata ushindi.
Walinde
Simba imejitahidi kwa kadri ya uwezo wake, utafahamu kutoka kwa mchezo wa kwanza. Pengine unapofika kwenye hatua hii, wakati mwingine matokeo uliyopata nyuma yanaweza yakawa yanaathiri matokeo ambayo umeyapata hapa.
hata saikolojia ya wachezaji pia.
Pengine angeanza kimchezo vizuri, angeanza kwa ushindi, pengine mambo yangekuwa tofauti. Lakini haya ni mashindano, lazima timu zitoke na timu ambazo ziko vizuri ziendelee na safari inayofuata. Tunafahamu hatua inayofuata sana ni nusu finali.
Shida
Na ikibaki mchezo mmoja tu wa kuamua nani anakutana na nani.
nani anabaki alafu nani anakwenda kutetea ndoo hii pia.
Yeah.
Kumbuka bado Azam yuko katika kinyang'anyiro hiki na ndio bingwa mtetezi pia, lakini Azam ndio alianza kutiribua safari ya wanamsimbazi akiwacharaza msumari mmoja katika hatua ambayo tuliamini kwamba siku ya pili yake basi Kilimanjaro 5 ingemhusu Azam, lakini akalazimika kubaki hapa. Ni moja kati ya presenters hatari pia wanaofanya kazi katika kituo cha Azam TV. Tunaye hapa Ahmad ambaye amepata kufuatilia pia mitanange hii kiujumla wake, lakini usiku tuna moja kati ya michezo ambayo ni ya kukata na shoka, Singida mikononi mwa Yanga. Kimtazamo unaotazamaje mchezo huu pia?
Kwa siku za hivi karibuni utafahamu Singida ni msimu wake wa kwanza katika ligi kuu na ilijipanga ikasajili, na siku zilivyozidi kwenda imeingia sasa kwenye ile top 4 unaweza kuita hata top 3, kwa sababu ukiangalia msimamo pia wa ligi kuu una favor vile. Kwa hiyo ushindani anakutana nao Yanga sio ushindani tofauti na ule ambao anakutana nao akikutana na Azam au akikutana na Simba wakati mwingine, ingawa ule wa Simba ni watani wa jadi unakuwa mkubwa zaidi, una mambo mengi sana.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mzuri, ni mchezo ambao kila mmoja ana matokeo sawa, ingawa Singida United anabebwa kwa kuwa na magoli mengi, lakini nani anamaliza kinara? Na unapomaliza kinara ina maana unajenga heshima yako.
Ndio swali kubwa.
Nani anataka kumaliza kwa heshima? Wote wameshapita mapema kabisa kwa sababu ya mipango yao, matokeo waliyopata yakawafanikisha kufika hapa walipo.
Wameshajikatia tiketi pia,
Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni kivutio kwa sababu Singida United wanataka kuwaonyesha Watanzania kwamba nayo ni timu kubwa na wamekuja kivingine na pengine wamekuja kutoa taji hili.
wamekuja kivingine pia. Mtazamaji, ni aina tofauti ya mchezo ambao tunauzungumzia hapa, ukiwa kwenye kundi tofauti na huu mchezo ambao umekamilika hapa. Huko tayari waungwana wamekwisha kata tiketi. Mchezo huu ulikuwa na pressure kidogo hapa, manake Simba alikuwa anahitaji si chini ya goli 2 ili aweze kubadili yale matokeo na kubaki katika mwendelezo wa Mapinduzi Cup katika msimu huu.
Shabiki wanajua kama mwaka jana tulifika final, lazima huu mwaka tubebe kupe, lakini wajue kama sio wenyewe wanapanga matokeo, matokeo yanapangwa na Mungu. Kwa vijana wamefanya hiyo wanaweza. Ndio basi tunafikia, tunamshukuru Mungu, tunaenda kuandaa ligi. Mechi tumecheza kwa tension nyingi, lazima tufunge, lazima tufunge. Unajua ile wasiwasi ya kufanya kitu na kukutana kwa kufanya vizuri na kiharibu.
Tayari hapo.
Lakini ndio game hii.
Lakini wachezaji nyota ambao washabiki wakilalamika kama Okwi na Niyonzima hawajaonekana, kwa nini?
Hiyo wewe kama mtu anaumwa utaweka mtu mgonjwa? Haiwezekani. Unaweka watu wenye wako wazima.
Lakini umeonekana ukibadilisha kikosi mara kwa mara, unatoa huyu unaweka huyu, huna kikosi kimoja.
Lazima ubadilishe juu. Sio hivyo, una kikosi kimoja. Hauwezi kucheza mechi leo. Kawaida mtu kucheza mechi lazima uwe na siku mbili za kupumzika. Mechi hizi zinaua. Unasikia zinaua sana. Kama ukiacha ukimcheza mtu mmoja na anacheza na anacheza ni mwili atachoka tu. Haiwezekani acheze mechi zote. Lazima umeona jiani amecheza kichwa na mechi nyingi amecheza anacheza vizuri. Hawezi kuendelea, mwili unasema stop, nachoka.
Kwa hivyo umefungwa kutokana na ratiba kuwa sio nzuri.
Unasikia? Sikufungwa jua hivyo. Tumefungwa juu ni matokeo yametokea. Tunamshukuru Mungu na tunakubali hayo.
Lakini upande wa pili Singida na Dar es Salaam Africans wamekwisha kata tiketi. Umemsikia Ahmed hapa anazungumzia uwezekano wa nani kubakisha heshima mjini. Ndio moja kati ya vitu ambavyo tunakwenda kuvitazama usiku wa leo kiujumla. Lakini michuano hii umeitazamaje Ahmed pia?
Michuano imekuwa ni mizuri, michuano imekuwa mizuri. Ukiangalia kwa upande wa faida na hasara, huwezi ukapata hasara, unaweza kusema hivyo. Pengine ni effects zile ambazo zilikuwa zinaathiri moja kwa moja vikosi kutokana na ratiba kubana. Kuna aina ya vikosi, kuna timu ambazo zimecheza mfululizo mno, na unapocheza mfululizo inamaanisha kwamba lazima uwe na kikosi kipana. Kwa wale ambao walikuwa na vikosi vipana wamefaidika. Umeona Singida United imecheza mara tatu mfululizo, lakini kwa sababu ina kikosi kipana imeweza kupata matokeo katika mchezo. Lakini ratiba hizi pengine nadhani labda Imeiathiri sana ama imeziathiri sana timu za hapa Zanzibar, za nyumbani hapa, kutokana na ni kweli walianza wenyewe kwa wenyewe na wamecheza mfululizo, na ni picha ambayo inaonekana dhahiri kabisa, kwa sababu tunavyozungumza hivi sasa timu tatu zimetoka bara, timu moja mgeni ametoka Uganda.
Nyumbani hapa, sababu walilazimika kwanza wenyewe kwa wenyewe hapa, manake Zanzibar hakuna timu pia.
Hakuna timu lakini kwa ujumla wake ukizitazama timu za Zanzibar zimesheheni vipaji.
Si picha nzuri ukiangalia.
Unaweza ukaona vipaji, alafu kikubwa ambacho kinavutia kwa timu za hapa ni umri. Vijana wadogo unaona kabisa bado wana siku nyingi za kuweza
Wenyewe wanasema they still have got the promising future.
kabisa bado wana nafasi kubwa ya kufika mbali. Kwa hiyo ni michuano ambayo imewaonyesha watu, imeonyesha umma kwamba ukijipanga unafanikiwa, lakini ukija kichwa kichwa utaondoka hivyo hivyo.
Unafanikiwa. Mtazamaji, ni Ahmad huyo, moja kati ya presenters hatari wenye adabu zao mjini pia na majina yao pia. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kustajabisha ulimwengu kwenye historia ya kandanda ni mnyama Simba kuchinjwa hadharani leo na hatimaye kutuaga kesho. Nilikuwa nikijaribu kumshawishi Ahmad hapa wamuonee huruma Azam, wampatie tiketi za bure boti ya asubuhi akapumzike Msimbazi. Kwenye historia ukitazama msimu wa juzi pia Simba alitolewa na Mtibwa katika hatua ya nusu fainali, si katika hatua hii. Lakini upande wa pili kulikuwa kuna kituko Ahmad, nikukumbushe tu kidogo siku hiyo. Gemu ya jioni Simba akacharazwa na vijana wa Mtibwa, lakini usiku mtani alikuwa uwanjani pia akacharazwa na vijana wa URA. Fainali ikawa ni kati ya Mtibwa na URA.
Kwanza tulikuwa wachovu, tulianza pole pole. Game ya kwanza uliiona hakucheza poa, tulichoka sana, safari ilikuwa ndefu. Ya pili uliona tuliinuka kidogo. Ya tatu uliiona, hii ilikuwa ya kama finali ya kwanza, walifuatilia instructions wakazipata, then tunaongoza. Timu mbili hizo si mchezo, zinacheza kandanda ile yenyewe, lakini Mungu anajua matokeo yatakuwa vipi. Hebu tuzoeze na wale pia wazoeze. Filimbi ya mwisho itatuambia nani mshindi.
Lakini tukitazama pia kihistoria katika msimu wa mwaka jana Azam alikutana na Simba katika mchezo wa fainali, lakini Simba alimtoa mtani katika mchezo wa nusu fainali. Kumbuka hili pia kwa matuta hapa mara baada ya kwenda sare katika dakika 90. Leo hii umewasikia waungwana wakiimba nyimbo nyingi pale, Simba bye bye. Sijajua safu hii utani wa namna hii haswa wewe unaotazamaje Ahmad?
Na bila shaka ni utani ambao pengine ni maeneo machache sana duniani unaweza kupatikana. Miongoni mwa nchi hizo inaweza ikawa ni Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya timu unaweza ukaenda mgeni ni mgeni hawezi kupata support, lakini kwa Tanzania hilo sahau.
Haiko hivyo.
Unapocheza na Simba hakikisha utapata support kubwa sana kwa hiyo kutoka Yanga.
Wa upande wa pili ni wa kwako.
Mpaka tulikuwa tumekaa pale, unaona mchezaji wa URA anaingia, anatajwa jina lake, anahisi yuko nyumbani, kafanye mambo, umeelewa? Kwa hiyo ni utamaduni ambao upo. Hakuna urafiki kati ya Simba na Yanga pale linapokuja swala la mchezo wa mpira wa miguu.
Ahmad, tukushukuru sana pia, na hii ni KTV. Unaweza kuchukua fursa hii pia kuwaaga watazamaji wetu pendwa pia Ahmad.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa Ahmed Abdallah na ni mpenzi na mfuatiliaji wa KTV muda wote nikiwa hapa Zanzibar na hata nikiwa nje ya Zanzibar, ina maana nitaingia YouTube, nitafuatilia, alafu nitapata habari za uhakika. So mimi nakusihi tu endelea kuifuatilia KTV, hapa haupitwi na lolote.
Endelea kubaki nasi pia, usisite kuendelea kutufuatilia, kulike, kushare pamoja na kusubscribe web page yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza.